Okay, mtazamaji wa World Trending TV, leo nimekuletea full story ya msanii kutoka nchini Marekani Justin Bieber, aeleza the way alivyokuwa anaishi na P Diddy na vitu alivyofanyiwa na P Diddy. Basi nikukumbushe kabla hatujaendelea, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari, taarifa na matukio yote yanayopostiwa na World Trending TV. Naam, e bwana, msanii Justin Bieber afunguka mazito sana kuhusu maisha yake na P Diddy. Anasema tangu nipo mdogo nilikuwa naishi na P Diddy, nilikuwa na mtemu kama baba, nilikuwa na mtemu kama kaka, kama uncle kwenye mziki. Cause yeye aliniahidi kunifanyia vitu vikubwa sana katika career yangu ya mziki, na aliahidi kwamba nitafika mbali ama atanifikisha mbali sana. Lakini kitu ambacho anakisema anakijutia yeye kuwa karibu na P Diddy. Kuna siku moja fulani hivi P Diddy aliandaa party nyumbani kwake. Unajua, alialika watu kibao na yeye mtoto Justin Bieber akawepo pale katika moja na mbili. Kilichotokea, P Diddy bwana alimrubuni yule mtoto, alimwambia bwana, hebu nakuhitaji chumbani kwangu mara moja kwanza, kuna vitu tuviweke sawa, nahitaji wewe uwe special appearance katika hii party nzima. Alivyofika kule ndani alimwambia vitu vingi sana. Alimwambia kwenye mziki wako nahitaji nikufanyie hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini nahitaji pia nikuzawadie gari ya ndoto yako leo hii katika hii party, lakini kwa sharti moja, nahitaji tufanye kitu fulani. E bwana, nikukumbushe ndugu mtazamaji, kabla tujaendelea, usisahau kugusa alama ya kengele ambayo imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari, taarifa na matukio yote yanayopostiwa na World Trending TV. Naam, e bwana, msanii Justin Bieber anasema kutokana na umri wake mdogo na alivyokuwa na mheshimu P Diddy, alikubali kufanyiwa hicho kitu. Alijikuta anavunjwa bila huruma, na mwishowe aliandika kwenye ukurasa wake na kusema lost myself at a Diddy party, kwamba alijipoteza mwenyewe kwenye party ya P Diddy. Dah.